Amen. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya baraka. Haujawahi kukusanya watu bure. Kila wakati umewakusanya watu wako, una jambo la kutoa. Wewe ni kuhani mkuu mwenye sifa moja kubwa, una sifa ya kutoa. Maana yake ni sharti kila kuhani mkuu awe na cha kutoa. Kila kuhani mkuu lazima awe na cha kutoa. Wewe ni kuhani mkuu wa maungamo yetu na una cha kutoa kwa ajili ya kanisa lako la ABC kama jioni leo. Una cha kutoa kwa ajili yangu, una cha kutoa kwa ajili ya familia hii. Baba, asante. Jenga maisha mtu mmoja mahali hapa. Hebu kwa sauti yako dakika moja ambia Mungu, jenga maisha yangu, jenga nafsi yangu, jenga roho yangu. Mando rila kito lama zeko pera dia sobrahila manda rabakosa. Eza kata ya mande gobre kata ya malagadabara. Na wakabidhi katika mikono ya neema na katika neno la neema yake lenye uwezo wa kuwajenga na kuwapa urithi miongoni mwa waliotakaswa. Baba, jenga maisha yangu. Malagiso brande gobareli israhila. Baba, tunakubariki sana kwa sababu kila mmoja ambaye umempa nafasi ya kuingia mahali hapa, maisha yake hatatoka mahali hapa kama yalivyo. Nguvu zako zitakuwepo kufungua, nguvu zako zitakuwepo kubadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Unaweza keti hapo ulipo. Kanuni za kuishi katika afya ya kiungu. Kanuni za kusaidia kuishi kwenye afya ya kiungu. Kanuni za kuishi katika afya ya kiungu. Kanuni za kuishi katika afya ya kiungu. Kanuni za kuishi katika afya ya kiungu. So hii ni miongozo ya neno la Mungu ambaye inamsaidia mtu kuishi kwenye afya ya kiungu, divine health. Jambo la kwanza nataka ujue ya kwamba afya ya kiungu ni urithi. Nisaidie kuandika. Afya ya kiungu ni urithi. Afya ya kiungu ni urithi wa kila aliyemwamini Yesu. Ni urithi kabisa. Is your inheritance. Afya ya kiungu ni urithi. Ni urithi wa mtoto wa Mungu. Ni urithi wa mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara pili. Na tunaelewa mmiliki wa kwanza wa afya ya kiungu ni Mungu. Si ni sawa? Mmiliki wa kwanza wa afya ya kiungu ni Mungu Baba, si ni sawa? Na ameturithisha afya ya kiungu kupitia mwanae. Ameturithisha kupitia mwanae. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani, lakini imewezekana kupitia mwanae Yesu Kristo. Kwa hiyo si struggle. Biblia inasema kwamba ahadi zote za Mungu katika Kristo Yesu ni ndio, na katika yeye ni amina. Kwa hiyo kazi yako ni iwe kwangu. Yaani kazi yako kubwa ulionayo ni kuweka huo mtizamo wa iwe kwangu. Basi Mungu hakutaki uingize chochote, hakutaki uongeze chochote, wala hakutaki ulipie chochote. Anataka useme amen. Kuna watu ambao wana utayari wa kusema amen kwenye afya ya kiungu. Kazi yako ni hiyo tu. Kwa hiyo jua hilo ya kwamba ni urithi wa mtoto wa Mungu. Ukishazaliwa mara ya pili, moja ya urithi ambao unakuwa nao ni afya ya kiungu. Is your inheritance. Birthright. Haki za kiuzao. Kama umezaliwa mara pili na ni mzao wa Mungu, tayari moja ya haki ya kiuzao, your birthright is divine health. Warumi sura ya 3 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema ya kwamba je, kama kutokuamini kwa mtu fulani kunaweza kubadilisha, kutokuamini kwa mtu fulani kunaweza kubadilisha uaminifu wa Mungu?
Biblia imekujibu hapo kwenye mstari wa 4 nafikiri. La hasha, Mungu ajulikane kuwa amin, alafu wanadamu wote ni waongo. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba hata kama kuna mtu alifeli, kufeli kwake hakuwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu. Unaweza kufanya maamuzi ya kukaa kwenye uaminifu wa Mungu. Sio, inaeleweka vizuri? Kufeli kwa mtu mwingine hakuwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu. Kama ilitokea akafeli kwenye hilo eneo, basi kufeli kwake huyo mtu, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni mtu fulani ambaye alikuwa anafikiri ya kwamba labda yuko karibu sana na Mungu, je, kufeli kwake kunaweza kupindua uaminifu wa Mungu? La hasha. Mungu ajulikane kuwa ni amin, wanadamu wote ni waongo. Kwa hiyo manake afya ya kiungu ni kitu ambacho kimesimama imara milele mbinguni. Vivyo hivyo pia kazi yako duniani ni kuhakikisha kwamba kimethibitika kwa maisha yako. Neno la Mungu limesimama imara milele mbinguni. Kwa hiyo kazi yako ni kulithibitisha duniani. That is your inheritance. Haya, nitazungumzia kanuni 4 kwa neema ya Mungu kutokana na muda ambao tunao, na nitaenda straight forward. Kanuni ya kwanza ya kuishi katika afya ya kiungu. Nataka uielewe vizuri kwa sababu nitaelezea vizuri kwa upana na kwa kina. Kwa hiyo lengo ni kutoa kwenye hilo eneo jumla la uonevu wa adui kwenye masuala ya magonjwa, udhaifu na vitu kama hivyo. Kanuni ya kwanza, kuishi juu ya hofu. Hiyo ndio kanuni ya kwanza ya kuishi katika afya ya kiungu. Kuishi juu ya hofu. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya kuishi katika afya ya kiungu. Kuishi juu ya hofu. Kuishi juu ya hofu ni kanuni ya kwanza. Sasa kuna mambo kadhaa ya kujua kwa habari ya hofu. Jambo la kwanza, sasa kuandika Roman 1. Roman 1. Mambo ya kujua kwa habari ya hofu. Roman 1. Hofu ni roho. Fear is spirit. Hofu ni roho. Naomba mnisaidie kuelewa kwamba hofu sio hali wala hofu sio tabia. Hofu ni roho. Nimesemaje watu wazuri wa Mungu? Ukiweza kumkabili huyo ndugu, kwa sababu anatembea kabisa kwa miguu, anaweza kukukaba alafu akakusimamisha mahali na anaweza kuua. Ni mtu kama wewe anatembea. Unaanza kufail unapokuwa na hii dhana kichwani ya kwamba hofu ni tabia au ni hali, umesha fail tayari. Na kwa mujibu wa masuala ya afya na ulinzi mkamilifu wa Mungu, ukimweza Bwana hofu, umeshaweza kila kitu. Kanuni ya kwanza ya kuishi kwenye afya ya kiungu ambayo nimeitafiti mwenyewe, nimefanyia practical, na ni kubwa kuliko zingine zote, ni Bwana hofu. Ukishamshinda Bwana hofu, ukishamshinda huyo mtu anayetembea barabarani, ambaye anaweza kutembelea nyumbani kwako, anayeweza kuja chumbani kwako, anayeweza kutembea nawe barabarani, anaweza kuingia kwenye ofisi yako, ukishaweza kumshinda na kumkabili yule ndugu anaitwa hofu, kwa 99% umeshakabili kila aina ya hofu iliyoko nyuma ya kila ugonjwa. Hofu ni roho. Hofu sio hali. Nimesemaje? Focus kunisikia mimi tu. Hofu ni roho. Hofu sio hali. Hofu sio tabia, ni roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Biblia inasema hatukuipokea roho ya utumwa iletayo hofu. Hatukuipokea roho ya utumwa iletayo hofu. Unajua nini ambacho kinasema pale? Imeitwa roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo kama kuna roho ya utumwa, maana yake kuna roho ya hofu. Na roho ya hofu ileta utumwa. Kwa ukitaka kuwa slave wa ugonjwa wote, subscribe kwa hofu. Sababu hofu ndani yake na roho ya utumwa. Maana yake kwa kifupi ni kwamba hofu ni roho ambayo inaweza kutumikisha kabisa, Ukawa mtumwa. Kama mnapokumbuka kwamba watumwa walikuwa wanafungwa mikono, wanafungwa miguu, alafu wanafanya mambo ambayo yako nje ya maamuzi yao. Ndivyo ambavyo hofu inaweza kufanya ukafanya mambo ambayo yako nje ya maamuzi ya neno la Mungu. Hofu ni roho, na ndani ya hiyo roho kuna utumwa. Imagine, hofu inaweza kutumikisha, hofu inaweza kukuendesha, kwa sababu nasema hatukupokea roho ya utumwa. Utumwa iko hivi, nyuma ya kila mgonjwa wa kansa pana roho ya kansa, si ni sawa? Inawatumikisha wote walio na ugonjwa wa kansa. Nyuma ya HIV pana roho iliyoko ndani ya HIV, huwatumikisha wote walio na HIV. Ndio maana wale ambao mnaelewa kwamba kila mtu aliyeokoka alafu alikuwa na HIV, utagundua vile virusi haifanyi kazi tena. Asipotumia dawa haathiriki mpaka atakapojichanganya mwenyewe. Ile ile tumelithibitisha lafanya kazi 100%. Nimeona kwa macho ya nyama, kwa sababu anakuwa amesha control roho ya hofu iliyoko nyuma ya ugonjwa wa HIV. Wakati kuna siku nilikuwa natembea pale mjini, nikamwona binti mmoja amevaa nguo fulani ya njano, amekuwa kama kichaa. Anaongea sana mjini. Kwa wale ambao wanakuwa mjini mara nyingi unaweza kuwa mnamfahamu, mweusi. Mtu mmoja akaniambia kwamba huyu binti alienda akapimwa akaambiwa na ukimwi, ndo matokeo yake. Sasa hivi anatumikishwa na hofu ya ukimwi mpaka amekuwa kichaa. Ile siku alipoambiwa na ukimwi akaona maisha yake yameishia pale, alafu ikakimbia ikaenda kwenye ubongo, straightforward, akawa kichaa. Nyuma ya kila ugonjwa pana roho, na hiyo roho inaitwa roho ya hofu. Panakuwa na hofu ya ukimwi, hofu ya kisukari, hofu ya pressure. Kwa ukiweza kumkabili bwana hofu, umekabili magonjwa yote yaliyoko duniani na umeyashinda tayari. Sura ya kwanza mstari wa 7. So you can be a slave. Usipokuwa makini na ambaye tunakufundisha, unaweza kuwa mtumwa. Jaribu kufikiria. Ukiona watu wamekaa kwenye wodi fulani ya wagonjwa fulani, kwa kifupi ni kwamba kila ambaye yuko pale amewekwa pingu na bwana hofu. Ndio maana hatoki kwenye wodi, amelala pale. Unajua nini? Anaogopa kutoka nje na kutembea hivi haraka haraka, kwa sababu anasema nikitembea nitakufa. Kwa jamaa kawapiga pingu pale, kaweka kwenye vitanda, alafu anawahudumia kwa drip. Na kila ambaye yuko pale, kuna mwingine ameambiwa hivi, ukishusha mguu tu hivi unakufa hapo hapo. Kwa hiyo hawezi kushusha mguu. Kuna mwingine ameambiwa hivi, ukila tu chakula cha namna fulani ugonjwa unaongezeka. Kwa hiyo hali wamefungwa pingu. Anaweza kaanza kufunga pingu nyumbani, baadaye akakupeleka mpaka wodini, akakwambia huwezi kutoka hapo, kutoka hapo utakufa. You become a slave. Hofu. Nyuma ya roho ya hofu pana roho ya utumwa, unatumikishwa. Haya, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Tusome basi kwa sauti na kwa ujasiri. Biblia inasemaje? Hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Kwa Mungu hakutupa roho. Kwa hiyo maana yake kama Mungu hakutupa roho ya woga, kuna mwingine woga anaitoa, ila sio Mungu. Kwa hiyo sio kafikiri woga ni katabia tu. Kana tabia ya woga. Kuna mtu amekupa woga, una provision hajatokea mbinguni. Kwa hiyo ukiona unaoga juu ya jambo fulani, ujue kuna mtu mmoja ana supply. Na anajua mzabibu sio Mungu wala sio Roho Mtakatifu, ni kuna roho nyingine inafanya kazi na wewe. And it's very amazing. Biblia inavyoongea na sisi mambo kirahisi kabisa. Inakwambia hivi, Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo ukiogopa tu sio Mungu. Kwa hiyo kutokea hapo tena hauhangaiki na ulichoambiwa. Unashughulika na chanzo. Unaweza kuambiwa kwamba una shida hii na hii au una ugonjwa huu na huu. Nitakufundisha kule mbele pia.
Unavyoambua nini ambacho kinafanyika rohoni. Sasa pale pale shetani waga uchukue hiyo fursa, alafu akakuingizia woga, unaanza kuogopa. Ukiogopa tu juu ya jambo fulani, sio Mungu, na Mungu hayuko pale. Ujue kuna mwingine ametoa, amekujaza hiyo roho, na 90% ni shetani. Kwa hiyo tunaweza kuelewa anayetoa roho ya nguvu ni Mungu, anayetoa roho ya woga ni nani? Siwasikii, unajua mmepoa sana. Anayetoa roho ya nguvu ni Mungu, na anayetoa roho ya woga ni nani? Shetani. Kwa mfano, umemsikia mwenyekiti anasema kwamba kuna El Nino inakuja. Ukaanza kusema kwamba hii kwa mvua inaweza kuja, mafuriko yakaja, tukafa. Nyuma ya kila woga kuna roho, na hiyo roho haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Kwa hiyo moja, woga ni roho na hofu ni roho. Kwa hiyo haushughuliki na tabia, unashughulika na roho ambaye inaweza kaa mlangoni kwako ikakuzuia. Kuna mmoja nilikuwa siku moja naenda redioni akanipigia simu, ametoka kufunga siku 3 kavu. Nitaka nionyesha kwamba woga ni roho na ni roho yenye nguvu sana, alafu ina utumwa ndani yake. Baada ya kufunga 3 kavu, kuna sauti kwanza, ile roho ilienda ikamvaa, taenda kuwafundisha mbele kidogo, ikamfunika, ilivyomfunika akaogopa hata kutoa mguu kutoka kitandani na kushusha chini. Wakati anipiga simu ananiambia hivi, nimejifungia ndani ili nisiangukiwe na kitu, ili nisiteleze, ili nisichomwe na kitu, ili nisigongwe na kitu, kwa sababu ninajisikia kufa kusiko kawaida. Kwa mpaka sasa hivi naogopa hata kutoka nje nisije nikagongwa na kitu. Yaani anaogopa yamkini mtu akarusha kitu bila kutarajia akamgonga akafa. Kwa level hiyo hakwenda kazini na siku kadhaa. So alivyonipigia simu, nakumbuka hiyo siku nilimpa mistari miwili. Nilivyompa mistari miwili akatoka ndani moja kwa moja. Yaani ile mistari afu naongea, nilikuwa naongea kama utani utani. Yaani ukiwa barabarani hatoki hata mlangoni. Kwa hiyo watu wanamgongea, kama hela anakupa tu. Hawezi kutoka. Nikaongea naye nikampa mistari miwili, sijaingia redioni hivi. Yaani hofu ni roho ambayo inaweza kuarrest, ikakupiga pingu alafu ikakutumbukiza na niambia utoke hapo. You are going to die soon, very soon. Akakupiga pingu, kakuweka pale. Watu wa Mungu, unaposhughulika na hofu, usishughulike na tabia, usishughulike na hali, shughulika na roho. Hiyo ni siri ya kwanza nimekupa. Mbili, hofu ni nguvu halisi ya giza. Nisaidie kuandika. Hofu ni nguvu halisi ya giza. Andika, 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 andika. Andika. Hofu ni roho ni nguvu halisi ya giza. Ni nguvu halisi. Haya maneno naomba usibadilishe neno wala usiandike ya kwako wala usiboreshe. Andika kwanza ya kwangu. Utapoenda fundisha sehemu nyingine utaandika ya kwako. Ila andika tu, hofu ni nguvu halisi ya giza. Ni nguvu halisi ya giza. Endelea kuandika, inayoweza kuharibu na kuua. Hofu ni nguvu halisi ya giza inayoweza kuharibu na kuua. Nguvu halisi. Ni mtangulizi pekee wa shetani. Kabla shetani hajafanya jambo, anatangulia kwanza yeye, anamtengenezea mazingira. By the time akishatawala vizuri, akishakamata vizuri ile eneo, very simple. Shetani anaingia, anachinja, anaingia, anaiba, anaingia, anaharibu. It's very simple. Aya, Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15. Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15. Ni nguvu halisi ya giza. Haya mambo naomba tu yafanyie kazi. Unajisikia sikia su na hofu na jambo fulani, rebuke it, kwa sababu ni roho. Usiremberembe hapo. Usiweke ustaarabu usio na maana hapo. Rebuke it. Haya, tumefika Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Nataka muone wenyewe. Check up. Biblia inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Nani ambaye alikuwa na nguvu za mauti kanisa? Nani ambaye alikuwa na nguvu za mauti? Amefanyaje kwa mujibu wa huo mstari? Ameharibiwa. Ameharibiwa na nini? Na kazi ya msalaba. Hakuna mstari ulinipaga ujasiri kinyume na roho ya mauti kama huu. Huo mstari ulimaliza kabisa, uling'waga huo mzizi jumla. Wewe sio wa kwanza kuona jeneza afu kaogopa. Tulikuwa wengi mbona. Wewe sio wa kwanza kuona tunaenda kuzika alafu kajiona kama wewe ndio unafuata. Tulikuwa wengi. Alafu nyie mnafikiriga kwamba hivi ninavyowafundisha hatujai kupatwa na haya mazingira. My God. Watu, yani tuliwahi kukimbizwa, sio kupatwa, kukimbizwa na hii kitu. Lakini ashukuriwe Mungu, siku moja nuru ikaja. Nilikuwa nafanya Bible study. Nikasoma huo mstari, ili kwa njia ya mauti. Yesu, si mnakubali ya kwamba Yesu alikufa? Mnakubali alikufa eh? Ili kwa njia ya mauti, kwa njia ya Yesu kufa, amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa mstari huo unapata ujasiri ya kwamba mauti haina nguvu. Mauti iliharibiwa. Unapodili na mauti unashughulika na bunduki isiyo na risasi. Kwa unaona za kuchukua fimbo mkapigana. Haya, aliyekuwa na nguvu za mauti ni Ibilisi. Na so unapodili na mauti na deal na bunduki isiyo na risasi. Hapo mtakubali basi. Aho. Hapo kaa mwenyewe tafakari moyoni mwako uangalie. Je, lina space? Wewe ufunuo na nafasi ya kukaa ukafanya kazi. Nao ni mzuri sana. Yaani kutembea barabara unajua kwamba mauti ni bunduki ambayo ina risasi. Ni simba moja ambaye amekutolea macho hivi hapo amekufa. Ndivyo alivyo Bwana mauti. Mstari wa 15 ndio wa muhimu zaidi. Awaache huru. Maana yake walikuwa wamefungwa. Walikuwa wamefungwa. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali gani? Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Huu mstari umetuonyesha picha nzuri zaidi. Awaache huru, maana yake wamefungwa. Hata kama uko kanisani, hata kama unasali kwenye hili kanisa, kama hujaishinda hofu imekufunga, wewe ni mtumwa. Awaache huru, maana yake wamefungwa. Awaache huru, maana yake wamefungwa pingu. Awaache huru, maana yake hawana huru na maisha yao. Awaache huru, maana yake hawana amani na maisha yao, ambao kwamba maisha yao yote hiyo, imagine, kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maanake hofu ya mauti iliwafanya watu wawe watumwa wa mauti. Kaa vizuri, kila mmoja kaa vizuri, alafu nisikilize. Narudia tena, hofu ya mauti iliwafanya wanadamu wawe chini ya Bwana anaitwa mauti. Kwa sio kafikiria kwamba kinachoweza kupiga pingu hakina nguvu, kinachoweza kufunga hakina nguvu. No, ni nguvu, ni nguvu halisi ya giza ambayo inaweza kuharibu. Sio, umeona, inaweza kumuua mtu kabisa. Hofu inaweza kumfanya mtu akimbie alafu ajue anakimbia nini. Hofu inaweza kumfanya mtu akimbie alafu ajue nini anakimbia. It's very powerful. Hofu, I say, mimi yeah. Watu wa Mungu, hofu ni kitu kingine. Unaweza kukimbia alafu hakuna kitu nyuma kinakukimbiza. Hiyo ndio dimension ya hofu. Kwa mfano, twende taratibu, tutumie mfano mrahisi kabisa. Mmekuja hospitalini, Mama Hope na haya, mmekuja hospitalini. Mmoja akapokea vipimo vya mwenzake. Tuseme huyu hapa ni mzima kabisa, au tuseme bwana A, nitoe Tutumie mfano wa shirika wangu. Bwana A ana HIV, Bwana B ni mzima kabisa. Matokeo ya A yakaenda kwa B na matokeo ya B yakaenda kwa A. Huyu jamaa ambaye ana ukimwi ataishi maisha ya afya kabisa na hata kaa ugue. Ila huyu ambaye hana virusi vya ukimwi, tutakapomwambia una ukimwi atakufa ndani ya miezi miwili mbele. Sio kwa sababu ana virusi vya ukimwi, kwa sababu amekutana na nguvu ya giza inaitwa hofu. Anaanza kuwaza, kwa hiyo naacha watoto wangu. Anaanza kuwaza, kwa hiyo naacha mke wangu. Anaanza kuwaza, kwa hiyo sasa hivi nitaanza kukonda, nitaanza kuendesha. Anaanza kuwaza, ana vitu kama hivi. Alafu baada hapo unaona anaanza kushrink, anaanza kuisha. Ndivyo alivyo bwana hofu. Hofu ni nguvu halisi. Usio kafikiri ni maneno, ni nguvu halisi. Unavyoishinda hofu umeshinda asilimia 99 nafikiri. Nafikiri 99 za utendekaji wa shetani umeshazishinda. 99. Sure. Kwa utafiti wangu mzuri. Kwa hiyo hofu ni nguvu halisi, sio maneno. Ni nguvu halisi ya giza. Haya. Kwa hiyo hofu ni zaidi ya hali, nisema kule juu pia, ni zaidi ya tabia, ni nguvu halisi ya giza. Mithali sura ya kwanza mstari wa 27. Mithali sura ya kwanza mstari wa 27. Mithali sura ya kwanza mstari wa 27. Biblia inasema hivi, hofu yenu ifikapo kama tufani, si unaona? Na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Maanake hauwezi kuwa na msiba isipokuwa hofu imetangulia. Nataka nirudie. Naomba nirudie mistari. Hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Kwa hiyo manake angalieni kwa makini, dhiki na taabu haiwezi kuja isipokuwa hofu imefanyaje? Imetangulia. Msiba hauwezi kuja isipokuwa hofu imekuja. Hofu ikija, msiba unakuja. Taabu na dhiki vikija, ujue hofu ilishatangulia muda mrefu sana. Mithali sura ya 3 mstari wa 25, mbele kidogo. Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Chap chap. Ni mbele kidogo hapo. Biblia inasema hivi, usiogope hofu ya ghafla. Imagine. Kuna kitu inaitwa sudden fear. Nilisoma nikashangaa, sudden fear. Alafu inasema wala uharibifu wa hofu utakapofika. Umeona? Hapana uharibifu kama hapana hofu. Napata pointi yangu watu wazuri wa Mungu. Naeleweka vizuri lakini Biblia imesema hivi, naomba turudie tena. Turudie tena. Usiogope hofu ya ghafla. Usiogope hofu ya ghafla. Maana yake kuna kitu kinaitwa hofu ya ghafla. Alafu wala uharibifu wa waovu utakapofika. Kwa hiyo maana yake huwezi kupata kinachoitwa uharibifu kama hakuna hofu. Inakuja hofu, alafu inakuja uharibifu. Kwa hiyo maana yake nini? Ukishinda hofu, umeushinda uharibifu. Nisaidie kuandika hiyo point. Ukishinda hofu, umeushinda uharibifu. Kama mtu hajaliogopa jambo, uharibifu ulioko nyuma hilo jambo hawezi kumpata. Naomba nisaidie kuandika hiyo point pia. Kama mtu hajaliogopa jambo, uharibifu ulioko nyuma hilo jambo hawezi kumpata. Andika maneno. Kama mtu hajaliogopa jambo, basi uharibifu ulioko nyuma hilo jambo hauwezi kumpata. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa hofu utakapofika. Kwa maana yake inatanguliaga hofu ghafla, inamvaa mtu, ikishamvaa uharibifu unakuja. Kila mahali ukiona hofu inakaribia kwako, ujue uharibifu unakaribia kwako. Kila mahali ukiona hofu imejaa nyumbani kwako, ujue uharibifu umekaribia nyumbani kwako. Rebuke it. Usichekelee hofu, ikemee kama vile umemshika shetani mkono. Ifyetue, ikimbize kama vile umepata fursa ya kumwona shetani uso kwa uso.
Usicheke na hofu. Kila wakati hofu imefika mahali, uharibifu uko pale. Kama umeifungulia hofu mlango wa kufaa, uharibifu umeshaingia kwenye kila chumba. Uharibifu umeshaingia kwa kila mtoto. I say, hofu ni kitu kibaya sana. Haya, tunaenda point ya tatu. Oh, shalabarara katarabashandarabara. Yaani kwa kifupi ni kwamba ukiona mazingira ya hofu, hofu ya namna yote ile yanakufuata, nena kwa lugha mpaka hiyo hali imeondoka. Nena kwa lugha mpaka hiyo hali imeondoka. Ikiondoka kwako, ujue imeondoka nyumbani kwako. Ikiondoka kwako, ujue imeondoka kwenye biashara yako. Ikiondoka kwako, ujue imeondoka kwenye afya yako. Wala usijali. Mimi nimeshafanya majaribio, yanafanya kazi. Ukiona hofu imeondoka, ujue uharibifu umeondoka. Wala usihangaike. Wala usipate shida. Yaani ulimenena kwa lugha, baada ya kunena kwa lugha ukajisikia amani afu ujasiri, imekwenda hiyo. Sio umeota si matakataka gani yale, sio kufa kufa. Umeota vile. Nisikilize. Nisikilizeni vizuri. Mungu anapokuonyesha ndoto za haya mambo, naomba nikupe tafsiri nzuri leo. Usianze kuogopa kwa kile ambacho umekiona. Tafuta uadilifu wa Mungu nyuma ya hicho ambacho amekuonyesha ni upi. Mungu akuonyesha jambo au akuonyesha sijui unaenda kupata ajali fulani, kama umefanikiwa kuona imeishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya Mungu ni moja. Anapokuonyesha jambo hana maana kwamba litatokea. Likitokea uadilifu wake umekatika. Yeye anasemaga hivi, Mungu, no, Daudi anasema hivi, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kwa hiyo maana hata kama ukiona mtu anaingia kwenye kifo, tabia ya Mungu ni Mungu wa kuokoa. Alafu njia za kutoka mautini zina yeye. Kwa amekuonyesha sio ili huyo mtu afe, amekuonyesha ili huyo mtu aokoke. Kwani mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa vizuri eh? Atafuta msa Zaburi. Nini? 68 mstari wa 20. Israeli. Zaburi sura 68 mstari wa 20. Lado shalibrande kusaraila. Alafu unajua anaanza vizuri sana mstari wa 19. Anaongea vizuri sana kutokea huko mpaka kushuka chini, anaongea vizuri sana. Check, anasema na ahimidiwe Bwana. Siku kwa siku tuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye, simsome kama mna uhai. Mungu ndiye wokovu wetu. Mstari wa 20. Mungu kwetu sisi, sijui kwao walioko nje, ila Mungu kwetu sisi. Unaweza kumbinafsisha kwenye familia yako. Mungu kwetu sisi. Mungu kwetu sisi. Hata niko hapo tu kwanza. Unaweza kumbinafsisha kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, kwenye ndoa yenu. Mungu kwetu sisi ana sifa fulani hapa. Sio Mungu wa jumla, sio Mungu anayeua. Bwana huua, Bwana huisha, huyo wa kwako. Lakini kwetu sisi Mungu ni Mungu wa kuokoa. Alafu na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kwa hiyo njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mungu ana njia za kutoka kwenye mauti tu, sio kuingiza. My good God. Labda nibaki na hiyo siri peke yangu. Tabaki nayo mimi na itafanya kazi kwangu na nyumbani kwangu na kwa wanangu. Nimesema hivi, Mungu ana njia za kutoa kwenye mauti tu, sio za kuingiza. Ayo, Mungu hana mipango ya kuingiza wewe kwenye kifo. Haijawahi kutokea. Haya, tatu. Tutoke, nimesema moja, hofu ni roho. Mbili, hofu ni nguvu halisi ya giza inaweza kuharibu, kuua na kuua. Tatu, Hofu ina tabia ya kuatamia ajenda za kipepo na kuhakikisha zimetokea. Hofu ina tabia ya kuatamia ajenda za kipepo na kuhakikisha zimetokea. Saidia kuandika vizuri. Hofu ina tabia ya kuatamia ajenda za kipepo. Wala usipate shida. Hofu kisha ishinda ikatoka nyumbani. Wangapi wameelewa? Nisikilize kwa makini. Au haujapata hayo mazingira au umeyapata, nisikilize. Kwa sababu yatakupata siku moja. Kwa kama ulikuwa unanisikiliza kama ile sigaga kimazoea kila siku. Wait. Tunasema kwa watu mtandaoni, wait a minute. Wait a minute. Utaona. Kwa sababu kitu ambacho nakisema sio story. Kwa hiyo ina tabia, inaweza kuona mahali ikaingia nyumbani kwako, inaanza, inapanda kambegu cha ugonjwa, inapanda kambegu cha kitu fulani, alafu baada hapo inaanza kulala. Hailali hivi hivi, inalala na ishara ndani, kwa sababu imeshapanda kambegu, alafu inalala mle, inaanza kuatamia. Mnaona yule mtu kidonda kinaoza tu, kinaoza tu, imelala, imeatamia. Kila mkiamka asubuhi, mkiangalia kidonda kimeoza zaidi, jamaa anazidi kuatamia. Mkiamka asubuhi tena kesho kimeharibika zaidi ya jana. Lengo ni nini? Awakamate wote, aweke chini yake, alafu amuondoe mmoja. Na tabia hofu bwana, usipoishughulika hofu ikafanikiwa kuwa mtu, itawaletea kitu kibaya sana. Ndio tabia ya hofu. Kwa ndivyo ilivyo. Ina tabia ya kuatamia. Kwa hiyo maana yake, hata kama, nisikilizeni kwa makini, hata kama ni kaka yako, hata kama ni kaka yako unapigiwa simu amezidiwa, ana shida hii na hii na hii. Nisikilize, ukiona ndani pana utulivu, ukiona ndani una amani, umetoka kwamba na una amani, na amani iko kwa mwendelezo, shetani amefeli. Ila ukiona kuna wazo la kufuata, naambia hivi, hii kitu inatokea hii, inatokea hii, haujaishinda bado, imeatamia. Ukiona inakwambia inatokea hii kitu, anaweza kufa, anaweza kufa, ujue haijaondoka, ipo. Ukiona jioni tena inarudi kidogo, inaambia hii kitu inatokea hii, hii inaweza kutokea, ujue ipo. Cha kufanya na wewe uwe na mwendelezo kama na yenyewe ilivyo na mwendelezo, pambana nayo mpaka imeondoa mguu wa mwisho kwenye ile eneo. Ikishatoka uharibifu umeondoka. My Lord, nani amenielewa? Tumeelewana sasa? Ndivyo ilivyo. Ina tabia ya kuatamia. Ama mambo nayosema jamani, yapo yanatokea. Cha kufanya, tumia hizi kanuni ambazo nakufundisha. Na nisikilize, mtu yote ambaye haujafanikiwa kumpandia hofu huwezi kumshinda. Ila ukifanikiwa kumpandia hofu umemshinda. Kwa sababu ndivyo alivyo. Anakuja nyumbani kwako, anaweka kitu fulani, akishakiweka vile, alafu anaanza kucontrol. Inakuwa ni mind controlling system. Mkiamka asubuhi, macho yenu yote yanamwangalia. Mkiamka asubuhi, macho yenu yote yanamwangalia. Na iko hivi, mkifanikiwa kuto kumwangalia na kumjali, na Mungu akaingilia kati, kile kitu kimeishia. Ndivyo ilivyo hofu. Hofu ina tabia ya kuatamia ajenda za kipepo, magonjwa, ajali, vidonda, vitu kama hivyo. Tabia za kuatamia ajenda za kipepo. Na liko pale, yani lile jamaa liko pale, aliondoke. Unaweza kulikemea ukafikiri limeondoka, jioni anaona lipo. Linakuingizia wazo, ili jambo linatokea, linatokea. Na wewe uko consistent. Unashughulika nalo kutokea na kukemea, huwezi kukaa. Huwezi kukaa. Huwezi, hapa sio kwako. We don't share the house. Mtafuta mahali pako kakae. Tafundisha kule mbele. Nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Sina cha kukurudishia Bwana kwa fadhili zako. Hofu inafanya kazi Mahali mapenzi ya Mungu juu ya eneo fulani hayafahamiki. Hofu inafanya kazi mahali mapenzi ya Mungu juu ya eneo fulani hayafahamiki. Ili hofu ifanye kazi vizuri, na nakwambia uitoi. Hofu ikigundua mapenzi ya Mungu juu ya eneo la afya hayafahamiki, uitoi. Uitoi, nakwambia. Utajitahidi sana lakini haitoki. Hofu inafanya kazi mahali mapenzi ya Mungu juu ya eneo fulani hayafahamiki. Kama haujui Mungu anasema nini kwa habari ya afya yako, hofu ikija kupata ya kitu fulani huwezi kuishinda, kwa sababu hofu inafanya kazi mahali penye ujinga. Nguvu ya hofu ni ujinga. Nisaidie kuandika. Nguvu ya hofu ni ujinga. Ujinga juu ya eneo fulani, ha? Ujinga juu ya mapenzi ya Mungu. I say, unaipa hofu nguvu. Ukiona mtu ana hofu kwa eneo fulani, ujue hajui Mungu anasema nini juu ya ile eneo. Very simple. Vivyo hivyo pia, ukiona mtu ana hofu na magonjwa, ujue hajui Mungu amesema nini juu ya ile eneo. Kwa watu wanaojua na kuelewa vizuri, wanaojua kwamba magonjwa yote ni mambo ya rohoni, huwezi kumwambia aogope COVID, huwezi kumwambia aogope chochote. Never. Never, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo kama mapenzi ya Mungu hayafahamiki juu ya eneo fulani, remind you, hofu hauwezi kuishinda, itakurudia mara nyingi sana. Lakini hofu ikisikiliza hoja zenye mashiko, unaongea baadhi ya vitu vizito, inajua huyu jamaa anajua. Hofu ikishajua unajua, inaondoka, irudi tena. Na ikishaondoka hofu, hakuna hali itakuja nyumbani kwako, itawakimbiza, itawapelekesha, itawatesa. No. Kama unaelewa, nisaidie kusema amen. Yes, kwa hilo jambo la muhimu sana. Haya, tano, hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Ni partner na taarifa mbaya. Uwe makini sana na taarifa mbaya. Kila taarifa mbaya inapokuja, inakuja na mbegu inaitwa hofu. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Kila aliyepata ugonjwa huu alikufa. Mimi shangazi yangu tulimuuguza lakini alitutoka. Aliombewa kila kanisa. Yaani alipaka na Mwalimu Mwakasege alimwombea. Mimi nimekwenda. Mimi sasa ndo nimekufa. Mimi nitamuonaje Mwalimu Mwakasege? Alienda nje ya nchi lakini alikufa. Niwaambie kitu kimoja, kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye chuo, baba yake wa kiroho yuko pale Dar es Salaam. Baba yake wa kiroho alipata shida fulani ya kiafya, akaenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Jeremiah wa Moto. Alivyoenda, lengo lake ilikuwa ni amuone, na kwa sababu ametoka mbali Tanzania, basi lazima amuone. It's not necessary. Sio lazima sana kwa sababu umetoka Tanzania ukamwone mtumishi wa Mungu. Sio lazima. Sio lazima. Sasa alivyoona imeshindikana kumuona na ni kama ile hali inamzidi, wanasema alilia mlangoni kwenye ile kanisa Nigeria, ametoka Tanzania mzima, mtumishi wa Mungu kabisa ambaye ni founder, akalia mlangoni. Mimi nilifikiri atanisaidia, kumbe akafia mlangoni. Wakarudisha maiti Tanzania. Kijana mdogo mwenye miaka 30 na kitu. Kwa maana yake amelaaniwa mtegemee mwanadamu, amfanyaye kuwa ni kinga. Kuna kitu kwenye moyo wake kwa sawa sawa. Kwani usiweke tumaini lako kwa Mungu, uweke kwa mtu? Kwani upate uchungu? Na nafikiri ule uchungu ulivyomuingia tu, Ikamaliza pale. Sasa aliona hapa nimekwenda, kwa sababu hajaniona nimekwenda. It was a fear of death. Akafa mlangoni, wakarudisha maiti. Mzika. Rafiki yangu ndo akachia huduma. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Zaburi sura 112 mstari wa 7 na wa 8. Anza kusikiliza Karatu. Wakazi wa mji wa Karatu. Tuangazie Hanang. Mpaka sasa miili ya watu iliyokotwa kwenye matope ni 68. Tunaomba Watanzania muendelee kuwaombea ndugu zetu walioko Karatu, na familia nyingi hazionekani. Sababu ndio mwisho wa dunia kwako. Sio kwa wote, kwako. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Zaburi 112 mstari wa 7 na wa 8. Tusome kwa sauti. Hello. Kwa sauti. Biblia inasemaje? Rudia kwa sauti. Biblia inasemaje? Siwasikii kwa sauti. Biblia inasemaje? Hata. Endelea kusoma. Wonderful. Endelea kusoma. Biblia inasemaje mstari wa 8? Wonderful. Moyo wako umethibitika hataogopa. Nisikilizeni kwa makini. Wakati nimepata ataki ya moyo, mapigo ya moyo yameshaharibika. Nakumbuka nilikuwa nikitembea hivi najiona kama vile nimeshaacha mwili. It is deadly point of life. Kujiona umetangulia mbele alafu umeacha mwili nyuma, ni kumiminwa huko. Huko ni kumiminwa. Ndugu zangu, kuna vitu vingine simuliwa, ila kuna vitu vingine kama ni mwepesi mwepesi kama karatasi visikutokee. Ila nafikiri mimi nilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti na hakuna aliyekuwa ananitazama. Mwilini nilikuwa naona niko sawa kabisa, lakini nilipita pabovu sana. Kuto kulala miezi 6, alafu watu wanakuona asubuhi uko sawa. Sio mkasimuliwa hivi vitu. Oh, silali. Chakula natengewa hivi lakini siwezi kula. Kwa sababu usingizi ukiondoka na appetite inahama. Ndivyo ilivyo. Nenda kaangalia kwa makini. Nilivyoona hiyo kitu, yani nikijiona kama nimetangulia mbele hivi, naogopa, ninaogopa hofu ya kufa, yani hofu ya kuangukia pale pale. Nikasema kuna mtu amekuja kunitembelea. Kuna mtu amekuja, huyu sio mimi aisee. Alafu iko hivi, kila wakati mtu akiniambia hivi kuna ndoto nimeota, nafikiria ameniota vibaya. Mimi napita kwenye mazingira mabaya. Ukiniambia nimeota, hata kama unaniambia jambo zuri, nasema afadhali. Nikajua nimetembelewa na mtu mwenye nguvu amekuja. Hajaja kutafuta story, amekuja kuua. So nakumbuka nilichokichagua mimi, nilichagua kitu kimoja. Sema, mimi nilikuwa kama mzee. Unajua huwezi kumlaumu shetani, yeye yuko busy na kuua. Huwezi kumlaumu, sema bwana mimi nilikuwa kama mzima kabisa, nimesoma vizuri. Haya hajui. Alafu kuna wakati mwingine unawaangalia watu nyumbani kwako, kwani mimi nimekosea nini? Mbona wenzangu wote wako sawa? Hujakosea chochote, ndo amekuja mwenye nguvu. Nataka kuchukue. Ndo katika wote amekuchagua wewe. Amona unamfaa. Amona akikuchukua wewe ataweka pengo kubwa sana. Kuna wakati nikiangalia wenzangu hivi wanavyoimba hivi hivi, najiuliza hivi wanajua nakupitia mimi eti? Unatamani watu wajue mpaka na mambo yako ya moyoni. Unajua kuna wakati lazima niseme hivi, ni kwa sababu nafikiri sisi ni ile nyota iliyotokea mbinguni kama Diana. We are not demon. We are not angels. We are not spirits. We are spirit with bodies. Kama tunaitwa wanadamu. Kwa kuna wakati hivyo unaona watu wanavyokula vizuri, unasemaje?
Kwani mimi nimekosea nini mpaka nihangaike hivi? Hofu ilikuwa ikinijia, naona nimetoka duniani. Hofu. Hofu. Nafikiri ongea masuala yote, lakini ukifika kwenye hofu, mimi nime experience, najua nini maana ya hofu. Lakini nilichagua kitu kimoja. Wakati nakuja kwa salio, nilichagua mantarika pando sobre kataka. Hivyo nakaa masaa mande go, na nikitoka pale jamaa liko pale pale, hata kushtuka alishtuki. Kesho naamka naye, nalala nayo. Yaani usiku, unajua nilikuwa naogopa kulala kwa sababu nikilala nafikiri nimepitiliza upande wa pili. Hakuna kitu kibaya kama magonjwa ya moyo. Haya ndo magonjwa ambayo unapaswa kumshika shetani koi na kunyonga mwenyewe. Magonjwa ya moyo kama sio ni nini? Haya sio magonjwa ya kuchekelea, sio moyo umevimba. Nikilala naamka kwa sababu naona hapa nisiye nikaenda ng'ambo ya pili ya mto. Kwa nakuwa macho haraka haraka. Bora niwe macho kuliko hapa. Na moyo unapofanya fanya hivi, hapa naweza nikalala ikawa bye bye. Sikiliza, hivi ninavyosema unaweza kusema kwani ulikuwa una neno limejaa mno. Ukifika wakati wa neno kujaribiwa, moto wake ni mzuri. Neno la Kristo analikaa kwa wingi ndani yenu. Hiyo sio ushindi. Imesema tu, imetoa ushauri, lifanyaje? Ili ukianza kujaribiwa lifanye kazi vizuri. Unafikiri lilikuwa limejaa kabisa. Ila ndo upepo unakupiga hapo. Upepo unakupiga. Usio kafikiri ni kitu kidogo jamani. Ukiona wakuu ukimbizwa sio akatibio wapi wanakufa. Usio kafikiri wanakufa kwa sababu ya ugonjwa. Wameogopa. Wanafikiri na wao hawajui. Wanajua fulani alikufa, fulani alikufa. Hiyo hali ikimpata, usifikiri mtu amevaa tai nyekundu, koti la dark blue, basi ndo ana ujasiri. Oh. Oh. Tena watu unakuta hivi, hana hata mstari mmoja kwa Biblia, hana tumaini. Anakufa swift. Chap. Japo kunena kwa lugha. Asubuhi naamka na nena kwa lugha, nikimaliza jamaa liko pale pale, alijasogea. Kesho tena 6 months mchungaji. 6 months. Miezi 6. Nena kwa lugha kila siku. Nasema hivi, nimechagua kuamini ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi. Siamini vitu viwili. Kwa nanena kwa lugha nakiri. Nanena kwa lugha nakiri. Nikamfunga jamaa. Nikamata mikono yake. Mbele. Twende. Leo nikiambiwa si mtu akija akaniambia hivi si na shida gani, natamani kumkanyaga kifua, sio yeye. Yule ndugu ambaye kuna siku nilimkamata nikampiga pingu. Ukishashinda jambo jamani, kuna kakiburi. Ajisifue. Ajisifu kwa sababu anafanyaje? Sio tu ananijua, alipita mahali kwenye bonde la uvuli wa mauti akanijua kwamba mimi ni uzima. Alipita kwenye maji mengi hayakumgharikisha. Alipita, sizungumzi wa Kristo wanaokula chipsi. Samahani, lakini kwa sababu Wakristo wanaokula chips hawajawahi kujaribiwa. Walai mashavu malaini. Sizungumzi mwilini sasa, nazungumzia rohoni. Walaini kabisa, ni hamtaki bughdha. Hamtaki stress. Kisa wanaokula chips. Siku ukija kuanza kutingishwa utagundua chips haifai. Ulipaswa kula nyama. Oh. Masuala ya kutiwa moyo. Yesu yupo. Kama hujafundishwa vizuri, siku natikiswa unakwenda. So nikaishinda. Unajua nilishinda kwa sababu gani? Yesu alimshinda Bwana mauti. Kuna namna kama Biblia imesema, imesema. Mungu ajulikane kuwa ni amini. Mazingira yangu ni uongo, hali yangu ni uongo, changamoto zangu ni uongo, lakini Mungu ajulikane kuwa ni kweli. Na hivi sio stories za kutengeneza. Unajua mnakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu kila siku namuona mtu alikuwa yuko sawa. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya.
Hizo siku ulikuwa ukimwona mwenzako mtu amekufa na miaka 20 na kitu, ametuma Facebook. Na hii Facebook bwana. RIP. Au unaona emoji zinafanya ametutoka. Ukiziona zile emoji unaruka haraka. Unaogopa. Yeah. Hofu inafanya kazi na taarifa mbaya. Sasa nitakufundisha mbele, usijali. Yaani usio kafikiri na kutia na mimi hofu. Hapana. Sijaja kufanya hiyo kazi kwa kweli. Mungu apishie mbali. Nimekuja kuonyesha namna ya kufanya. Sema amen. Amen. Sema kwa jasiri amen. Amen. Ndio. Haya, inafanya kazi na taarifa mbaya. Sasa 5, 6 nafikiri 6 nimalizie hapo alafu nizungumzie hapo namna ya kushughulika na roho ya hofu. 6. Kila ugonjwa una hofu ndani yake. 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 Kwa sababu kila ugonjwa una ripoti za watu ambao uliwaua. Kila ugonjwa una ripoti za watu ambao wamekufa na huo ugonjwa. Kwa kila ugonjwa unapokuja unakuja na aina fulani ya hofu. Tunaelewana sawa sawa? Mwingine unaambiwa hauna tiba. Hauna tiba. Kila ugonjwa una hofu ndani yake. Mpaka hapo hivyo pengine 6, nani ameelewa kitu? Umeelewa kitu eh? Haya. Nimekupa siri za muhimu sana. Unaposhughulika na hofu nimesha kuonyesha unashughulika na kitu gani. Nimeshakupa sifa zake na sifa ambayo sitaki kuisahau. Hofu na tabia ya kuhuva, tabia ya kuatamia. Kwa unaposhughulika nayo wakati mwingine inapotaka kuatamia jambo kweli kweli, na wewe unapaswa kuwa mtata. Kwa mfano, mtu anakuletea taarifa, kwa mfano au ya ndoto, au anakuletea taarifa nimeonyeshwa, kuna kuota na kuonyeshwa. Nisikilize, Mungu tunaye mwabudu katika Kristo Yesu amesha ufunua uadilifu wake. Tuliona taarifa ilikuja kwa Isaya, Mungu huyo huyo aliibadilisha. Kwa hiyo maana yake hakuna taarifa hata kama imetoka kwa man of God ambaye hawezi kubadilika. Kila taarifa, kwa sababu ni Mungu wa kuokoa, hayuko nyuma ya kufa. Kila taarifa, kila taarifa inayokuja kwako. Au mwingine anasemaje, kuna kitu napata ushuhuda nacho, ashuhudiwe, aone, aote, aambiwe kwenye maombi. Alikuwa amekaa mlimani, aambiwe wakati amelala, aambiwe wakati anasinzia, aambiwe wakati anatembea. Taarifa yote mbaya kinyume na wewe inaweza kubadilika. Ungesema amen, ningejua naamini. Kwa sababu kuna wakati mwingine lazima tu, unajua, nisikilize kwa makini. Kuna wakati mwingine lazima ufanye maamuzi. Unaweza kutaka kusafiri, mtu akawa umepata ajali. Ukataka kusafiri kesho akawa tena umepata ajali. Sasa subiri. Jana niliahirisha safari. Na leo niahirisha safari. Kuna wakati nafanyaga maamuzi ya kwenda, ili katikati ya moto hautaniunguza, katikati ya maji mengi hata nigarikishe. Kuna siku tunafanya maamuzi ya kufanyaje, ya kwenda. Kuna ujumbe naona Facebook unasema kwamba kama hauna jambo la muhimu la kufanya usafiri, jamani, wiki hizi 3 usisafiri. Kama hakuna jambo la muhimu la kulifuata mahali hizi wiki 3, maana yake kutokea hapa ile inayofuata mpaka siku ya mwaka mpya usisafiri. Ni siku za majanga, ni siku za maafa, ni siku za ajali, ni siku za kafara. Kwa hiyo ushangaa uko ndani, twende retreat. Hapana. Kumbe retreat iko ndani ya 26, hajavuka mwaka. Kwa hiyo check. Check kwa hizi siku kama hizi miezi watu wanaogopa mpaka kupanda bodaboda. Mshangaa mtu anatembea kutoka Mbulu mpaka hapa. Mbona upande bodaboda? Hapa ananyosha miguu tu.
Kama si Bwana, inaweza kutoka bodaboda kule mtu kapata stroke kwenye bodaboda akakufuata huko kule kando kando ya barabara akakuwa huko huko. Usijenge ujasiri na taarifa za wanadamu. Oh, wangapi ameuawa nje ya barabara? Alikuwa nje ya barabara, tena amekuwa mbali, 1, 2, 3 huku. Anatembelea huku. Gari inaruka juu, inaruka mpaka na mtaro. Inamfuata. Anakufa huko. Biblia inasema kwamba kuna mtu afanye tofauti kati ya siku na siku. Ila kuna mtu kwake siku zote ni sawa. Na kila mtu athibitike katika mawazo yake. Kwa hiyo maana kunathibitika kwa kile ambacho unakiwaza. Taarifa inakujia inakuonyesha kwamba tuko kwenye miezi mibaya hii. Hii miezi unaweza kutangulia. Hii miezi sio mizuri, ni mizuri. Kwa sababu hii miezi unajua ni mizuri kwa nini? Utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Mimi kuna taarifa inaniambia hivi namaliza vizuri mno. Kama rego darabade. Yaani ni afu nimeshaanza kuona hata kwenye hela mke wangu. Yaani mimi ni afu hela zinakuja kuja nyingi. We. Yaani hela. Mwisho wa mwaka naona hela zinakuja, yani sijakaa vizuri imeingia. Sijakaa vizuri imeingia. Nife. Nyewe watu vipi bwana? Utukufu wa mwisho ni mzuri kuliko wa kwanza. Yaani namna tulivyoanza mwaka ni tofauti na tunapomaliza mwaka. Kwa hiyo mimi na focus na kumaliza vizuri. Sio kumaliza vizuri kutokufa. Kumaliza vizuri kuwa na shuhuda kubwa kubwa. Angalia basi la kupanda na pana lolote. La luxury, lakini mapepo ya mwisho wa mwaka yanakuwa makali, yana njaa. Mapepo ya mwisho wa mwaka yana kiu ya damu. Vifua vyao vinawaka, yanatafuta watu. Ole wake nilikute, ole wake nilipate limekaa mahali. Vipi? Unaamini nini? Unawaza nini juu ya Bwana? Taarifa mbaya zinafanya kazi na Bwana hofu. Be aware. Utasikia taarifa nyingi za watu wanaokufa mwisho wa mwaka. Ni kweli. Unajua nini? Wana hofu hiyo. Wana hofu ya kuvuka mwaka. Alafu naomba niulize swali moja. Kwani nyie hamkuwepo kwa hilo grupu? Mimi nilikuwepo. Yaani kuna wakati unahisi unakufa, hauumwi? Ila ni tarehe 31 saa 6. Yaani hauumwi, wewe sio mgonjwa. Umesimama kabisa na unatembea. Ile una hofu kama roho ya kutoka yani. Kwa sababu tu umekaribia kumaliza mwaka. Mambo yalikuwepo. Haya tumeacha mambo ya kitoto unajua. Tuko sehemu nyingine kabisa. Kama watu ambao wanaenda mbali na Mungu. Sema amen kwa ujasiri. La, kwa taarifa mengine ujitahidi sana wakati mwingine. Usipende sana kukimbizwa na taarifa za watu. Namna ya kushughulika na roho ya hofu. Tuende kwenye namna ya kushughulika na roho ya hofu. Kusaidia sana namna ya kufanya. Ili yoshangaze ambaye sasa mwisho wa mwaka sasa hivi akae nyumbani, analala msituni, kuhakikisha kwamba mtu mmoja ameanguka nyumbani kwenu. Tumsaidie arudi nyumbani. Yamkini neema ya Mungu ipo ya kumuokoa. Nikusaidia namna ya kushughulika na roho ya hofu. Namna ya kushughulika na roho ya hofu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. That's very simple and very clear. Simple and clear. Simple and clear. Simple but clear. Twende pale. Yani simple and clear. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Naomba mfike basi, naomba mfike, naomba mfike. Tusome. Biblia inasemaje? Najua mmechoka sana. Najua mnafanya kazi nyingi, mnalima. Najua na majukumu mengi ya siku, lakini naomba msome vizuri wakati tunamalizia kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu aya, moja, roho ya nguvu. Namna ya kushirika na roho ya hofu imesema hapo. Ametupa, akutupa roho ya woga bali ya nguvu.
Kwa dawa ya woga ni nini? Nguvu. Andika moja, ni roho ya nguvu. Ni rahisi mno, roho ya nguvu. Bali roho ya nguvu. Samson alipoambiwa Wafilisti wanakuja, roho wa Bwana akamjia kwa nguvu. Simple. Inapaswa kuwa hivyo. Unapopewa taarifa, roho wa Bwana anakujia kwa nguvu. Roho ya nguvu. Napenda sana hizo scenario. Samson akaambiwa Wafilisti wanakuja, akaambiwa roho wa Bwana anamjia kwa nguvu. Hapo. Roho wa nguvu ni dawa ya roho ya hofu. Ndio dawa yake. Na unaipataje? Simple. Nimeongea sana, nimeongea sana. Kunena kwa lugha. Kwa namna ya kujaa roho wa nguvu. Yes, kunena kwa lugha. Mantala brande kotele baroda. Jagila masobre hatalaba. Bwana hujapata mtafsiri mchungaji. Mehera dego sirahila. Mandoro brokotala brakataraba. Tafsiri tusikie. Hayawahusu mandoro bosh. Makatala brande kosoro brege de balagata. Mnaigiza ondo pelogia paruda angradiga sovraila. Mnaiga malonte parula igre hetorabadea. Shandere bararara. Mbona umaanishi epotandiro ande gobre hetele brandaga. Mbona hujajiandaa ubela kote andiga ruble hetos. Tuambie unaongea nini mtumishi? Na mimi sijui maroba sara bara, mimi sijui. Weka Kiswahili kidogo, nimekisoma sana toka darasa la kwanza. Mera bararara. Ekota la brande kosolo breda rarara shite ta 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 ta. Mapepo ya pendi yanataka utoke huko kidogo. Toke. Mbona umekomaa mno? Ondoka kidogo, toka huko kidogo. Uanze kuwaza kama wanavyowaza wenzako basi. Mbona unakuwa unamaanisha sana? Usimaanishe mno. Njoo kidogo huku. Waza waza inayoendelea basi. Hujasikia taarifa ya habari, acha hiyo. No, atuache. Shakata bararara shandara. Marobo soto parara. Alagata paradegosha. Msio mnazima magari. Kwenye miezi kama hii usizime gari. Oh. Paswa kuwa ni le prokota para. Uwe na kiasi. We! Nakutolea wapi? Mandoro poshira rarara. Usilewe kwa mvinyo, ndani yake pana ufisadi. Lewa roho, be drunkard. Mandele brande kota la bashandara barade kosira rarara. Mchungaji, muda wa kulala. Manda de sobre katito shiba inda kutele brando radisa igote. Malusha la brinda karabande koserera rila igrahinda raba. Paka Mungu anasemaje? Basi nikurumie mwanangu, lala. Unalala. Ukitaka kunena kwa lugha lazima ujiandae. Lazima upige magoti. Lazima utulie. Lazima uangalie mbinguni, watakuua. Acha mambo. We, watakumaliza. Mimi najionaga mambo mengi. Kuna wakati bodaboda inanifikia hapa na iangalia, we, jaribuge uone. Yaani kuna wakati, sure I tell you, kuna siku moja stand bodaboda hapa hapa. Alafu nikasimama na yakasimama, nikamwangalia nikapita. Wala sikuwaza chochote, niambia ungejaribu uone. Yaani ungepiga chuma ukashangaa upo kule. Alafu mimi natembea. Mimi nipigwa alafu watu niokote. Tumishi, huwezi jua, najua. We vipi? Najua. Eh? Najua. Watu wa Mungu nisikizeni kwa makini. Hii vitu ni vya muhimu sana. Juzi kuna mtoto wa mama yangu mdogo alikuja nyumbani kwangu. Alikuja nyumbani kwangu. Tulikuwa tunamsaidia kushughulika masuala ya chuo. Alikosa chuo na division 1 ya point ya 7. Akakosa chuo. PCB imenyoka hivi 1 ya point ya 7 na chuo amekosa. Mapepo mapepo haya. Amekuja amehudhuria maroho ya familia, amehudhuria Alhamisi na Ijumaa, mnakumbuka ilikuwa ni mfungo. Ile Ijumaa tunamaliza mfungo, basi narudi nyumbani, walitoka na Apostle kwenda redioni. Amesimama pale, sio ilikuwa ni manispaa.
Akaja mtu wa bajaji akampiga mgongo, akalala flat chini, flat. Yaani kapigwa mgongo kwa level ya kulala flat. Mtu ana mwili ni mzito, pigwa mpaka afike level ya kulala flat chini. Shangaa mtu yuko mbele yao ameanguka chini. Wakamuinua, wakamwambia rudi nyumbani kidogo. Sasa wakati huo alikuwa yuko sawa tu, kusikia maumivu. Saa 7 ya usiku nikaamshwa nalia. Kichwa kinauma, yamkini mishipa ilipata disturbance kubwa sana. Maumivu makali ya kichwa, makali. Kumbuka ni mgeni. Alafu wewe ndo ulilazimisha aje. Niliwaambia mleteni nimsaidie. Alafu mtu aje kupata madhara nyumbani kwako. Nikaweka mkono kichwani. Nikaikemea, nikaambia hivi, nimekaa na watoto humu nyumbani. Kuna wengine wanamalizia mwaka wa 4, wa 3, hata bodaboda hajawahi kumkwarua. Wewe nani umekuja hapa na huyo kijana kuja kumwangusha leo? Kimbia haraka sana nisikuone. Kijana ni msomi kweli, ana akili, lakini mimi sijalishi, siangalie akili alionayo. Mimi nakemea ninachokijua. Ni kweli ni msomi, ana division 1. Anambia wewe ulioko humo ndani, ananiangalia hivi. Nasema nenda. Yana watu paki na mdisturb, ndio. Nenda. Ndio, nikamwambia ukalale. Alipolala asubuhi mzima. Hana dosari hata ndogo. Kwa sababu nilimwambia hii sio kawaida ya nyumba hii. Nyumba hii hakuna mtu amekuanguka hata na bodaboda humo ndani. Wewe nani umekuja kumgonga huyo kijana? Ondoka hapa. Kijana akaamka yuko vizuri kabisa, ni mzima. Namna ya kudeal na roho ya oga ndo hii tu, hakuna kingine. Mashandara badea. Unakatiza barabara melo sarila itapaya. Ndugu yangu, usiniambie unapoenda kuvuka barabara lazima uangalie kanuni za kushoto na kulia, lazima uangalie huku, lazima uangalie huku, alafu ndo upite. Watifu wakati tunaangalia huku, alafu ukaangalia huku, wakati tunapita akaja huku. Acha uongo. Acha uongo. Usiniambie hizo ndo kanuni zako. Wewe fanya tu mela dua shiparila angrodia perodia, pita. Pita. Unashangaa mtu anazima breki. Hakuna shida, wewe pita. Useme nilikuwa na kamkosi, huna mkosi, ndio na mkosi. Alikuwa ni barabara. Nilikosokoso, sijui natembea na kitu gani? Unatembea na Roho Mtakatifu. Ndio maana umekosokoso hujapigwa. Vipi bwana? Dawa ya roho ya woga ni nguvu. Katole maradego. Mfanye utani marobadegosia. Ndio utani wenyewe. Alafu utani wa hapa sasa. Unashangaa pepo wanatoka yani. Huu utani ukweli huu. Dini unamwona mchungaji mpaka 4 kwa lugha. Mpaka binywa na Roho Mtakatifu unasikia ripa. Alafu ananyamaza. Ay. Shetani sio mjomba wa mtu, you need power. Msema power. Yeah. Afu yani ndo changamoto ni kwamba na mchungaji anaongea kirahisi mno. Kwa sababu injili ni rahisi, sio ngumu. Karabashanda ibarusa kariba. Mando robosai keripa la ingroziza barila mandaraba. Be on fire, never retire, continue to refire until you acquire. Be on fire, never retire, continue to refire until you acquire. Be on fire. How? Maloke bere dele meso parusha rahale. Marara. Unamwagiwa na matope tope ya ugali kichwani na unavimba. Ulikuwa unapikaje pikaje? Wakati chungu kinatokota ikanirukia ikanigonga hapa. Ulikuwa unapikaje pikaje? Be on fire. Manto lebre keto libra handaraba. Never retire. Usio na mapumziko. Tana kwa lugha usiku wa manane. Hata wakati unaongea na mtu huku kwetu kuna msiba, wakati anaongea unafanya mashapatopera suparakatapaya. Watu wangejua tunawafanyia nini wasingekuwa wanatupigia simu. Umesikia msiba?
Umesemaje? Mara pakota. Poleni. Mara nakata simu tano. Ha, nimetoka huko. Mbili, upendo wa Mungu. Tumalizie hapa, kesho nina kanuni zingine. Mbili, upendo wa Mungu. Aya. Mbili, upendo wa Mungu. Taonyesha kitu kirahisi sana hapo kwenye upendo wa Mungu. Warumi 8:37 inasema hivi, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Powerful. Kwa nini unashinda zaidi ya kushinda? Because of the love of God. Alitupenda akajitoa kwa ajili yetu, akamtoa mwanaye kwa ajili yetu. Hem, someni muone. Hivyo ndio vipengele korofi. Ukisikia tupokea roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo, ujue kuna kitu kwa habari ya upendo. Warumi 8:37. Simefika eh? Soma kwa sauti mchungaji. Lakini katika mambo hayo yote watu wanakufa, misiba inatokea kila mahali, ajali. Katika mambo hayo yote, taarifa mbalimbali za vifo, katika mambo hayo yote sema tunashinda. Kanisa la ABC sema tunashinda. Na zaidi ya kushinda. Endelea. Aliyetupenda. Kwa sababu alikupenda, you are more than conqueror. Yaani unashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu alikupenda. The love of God is very powerful. Ukijua anakupenda, jaribu kufikiria. Kwa mfano, niulize swali moja rahisi. Kwa mfano, unatembea na mtoto barabarani, alafu unaona kabisa gari linakuja, alafu unamwona mtoto anatembea barabarani na gari inakuja kwa kasi, alafu unasemaje? Wewe unakanyagwa, wewe unakanyagwa. Wewe sio mzazi. Wewe sio mzazi. Sasa nisikize. Baba mwenye mapenzi mema na mtoto hawezi kuvuka na mtoto barabarani akiwa amemshikilia mkono. Lazima kwanza amkumbatie, ili in case ikaja gari kwa ghafla impige yeye, mtoto awe salama. Hiyo ndio baba mwenyewe. Ubeba kwanza mtoto hapa, tena anamkumbatia kwa mikono, ili akipigwa apigwe huku, apigwe huku, mtoto awe salama. Baba yako Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yako. Wewe sio kijana wa Mungu. Si nilisema hivyo eh? Wewe ni mtoto. Wewe sio kijana wa Mungu, wala wewe sio mzee wa Mungu. Yeye ndo mzee wa siku. Wewe baki kwa nafasi ya utoto tu. Kwa hiyo haiwezekani baba yako aone gari inakuja hivi afu hujaiona wewe na akaiacha, alafu aje kuhudhuria naye mazishi, alikufa. Huyo sio baba. Huyo sio baba. Lakini baba anayemjua wa kwangu, sijui wa kwako. Wa kwangu, hata kama sioni hiyo bajaji, hata kama sioni hilo gari, kwa kweli atanibeba. Atanibeba kwa kweli. Yaani hata kama ilipaswa hivi, ninapofanya hivi, hiyo imeshanifika, basi anirushe tu nijikute niko upande huu. Kwani nani alimbeba Filipo? Na kwa nini mimi nigongwe wakati Filipo alibebwa? Na Mungu ana upendeleo kwa wanadamu. Oho. Mimi nigongwe alafu Filipo abebwe. Tutaulizana maswali la Mungu. Wewe ni baba wa wote kweli? Wakati mimi nagongwa na bajaji ilikuwaje? Bwana ulimbeba Filipo. Ulikuwa hujui kwamba naenda kuhubiri Injili? Yaani kwa akili hizi korofi huwezi kufa. Pia moja ya jambo ambalo ni siri, hujui latokea wapi, lini, kwa namna gani, hujui, ni ajali, ni siri kwako. Ni siri kwako. Inatokeaje tokeaje? Washangaa mtu hivyo si imekuaje yani? Hapana bwana. Mungu ajulikane kuwa ni kweli. Ananipenda mno kuacha mimi siwezi kuwa chapati wewe bwana wewe. Yaani mimi nipigwe magari mawili, watu walikuwa walikuwa na pressure zao, wakakutana wakagongana, alafu mimi nikagongwa katikati. Nikawa chapati. Nazikwa chapati. Hey! Mtumishi hujui haya mambo, nayajua, si ndio maana nayafundisha. Najua. Maskini wa Mungu alikuwa yuko kule, lakini tipa likakosa barabara, likaenda kiupande upande, likampiga kiubavu, akawa chapati, hata kufahamika kufahamika. Amekaa hospitalini siku 5 mochwari, watu hawamjui.
Alivyokuja mke wake ndo akajua vidole. Awe. We! Tumishi useme hivyo, hajakupata. Kwa nini anipate? Kwa nini? Mabaya hayatakupata. Wala uharibifu utakaribia hema yako. Unajua kwa nini watu wanakufaga kirahisi? Anakwenda kwenye msiba anaangalia msiba. Hujafa hujaumbika. Ameenda kabisa. Ameenda kabisa. Utakufa tunawe siku moja. Kuna watu tuna akili ngumu. Katika njia ya haki pana uhai, wala pana mauti ndani yake. Kwa sikiza, katika njia ya mwenye haki, kosa ni niende CDT, nikienda CDT hapana mauti. Kosa niende Rumambo, nikienda Rumambo hapana mauti, pana uhai. Sikiliza, ukipanda bajaji inaelekea hivi, hiyo njia yote hamna mauti, kwa sababu inajua anakuja, mwenye haki anakuja, anakuja, asiyekufa anakuja. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unatembea kwenye bodaboda, yani ukishakaa kwenye bodaboda tayari njia nzima inajialign. Hakuna mauti, pana uhai. Provision pekee hiyo njia siku hiyo ni uhai. Upendo wa Mungu, my God, katika yeye aliyetupenda. That's why you are more than conqueror. Naomba nikupe siri, nihitimishe hii point kwa kusema hivi. Kwa nini hautakufa? Kwa nini hautaharibiwa na ajali? Kwa nini hautaharibiwa na ugonjwa? Ni kwa sababu anakupenda mno. Hataki aone mguu wako umevunjwa. Hataki kuona damu zinakutoka. Hataki kuona. Nani ambaye anapenda kumwona mwanae anavuja damu? Hapa semaje? Changamoto hizi. What? Kama ninyi waovu mnajua kuwapatia watoto vilivyo vyema, si zaidi sana Baba wa mbinguni. Wagalatia 2:20 pia na yenyewe inakupendwa mle ndani. Wagalatia 2:20, pata hiyo siri. Wagalatia 2:20, 2:20, 2:20. Karabashandarabakos. Sababu Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao katika mwili huu, sio katika roho Bwana, sio katika nafsi, nilionao katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda. Woo! Mandorobokota ya mandegoba. Imani nilionao katika mwili huu, sina government, wala haipo Muhimbili, wala haipo Bugando, wala haipo KCMC, ipo kwa mwana wa Mungu ambaye alifanyaje? Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alafu 21 unajua inasemaje? Kwa hiyo sibatili neema ya Mungu, sifi mimi kwa ajali. Kwa sababu sibatili neema ya Mungu, sifi kwa kansa, sifi kwa kisukari, sifi kwa pressure, sibatili. Kufa kwa kisukari ni kuibatili neema ya Mungu, ni kuonyesha kwamba neema ya Mungu haijafanya kazi. How? Mabaya hata karibia kwenye hema yako. Nasema hata karibia kwenye hema yako. Naomba andika tatu, moyo wa kiasi. Hizo ndo dawa za roho ya hofu. Dawa za roho ya hofu. Natembea bwana mmoja ananipenda, hawezi kuacha gari ikatoka nyuma, sijui imekosa njia, sijui mtu amepata stroke huko. Hawezi kuacha sijui dereva wa basi amepata stroke, amepofuka ghafla akaacha gari wewe. Hawezi, haiwezekani akawa ananipenda afu akafanya hilo tukio, akaliacha likatokea wakati mimi nimekaa mle ndani. Tatu ni moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi ni mfumo mzuri wa kufikiri. Hiyo ndo maana ya moyo wa kiasi. Sound mind tunasema, mfumo mzuri wa kufikiri. Mfumo mzuri wa kufikiri. Yule jamaa aliwaziwazi kufa, aliwaziwazi masuala ya ajali, aliwaziwazi magonjwa hili. Linawaza kwamba Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Linawaza kwamba ananipenda mno. Linawaza kwamba alijitoa kwa ajili yangu. Ndio linawaza hivyo tu, andiko limelala linawaza hivyo. Nitalala na usingizi wangu utakuwa mtamu. Linawaza hivyo, yani linawaza maandiko tu. Sound mind. Weka mikono yako miwili juu. Tena kuomba kwa dakika 5. Na kwambia shetani tayari ameshapata shida. Moja, hofu haitakaribia nyumbani kwako, haitakaribia kwenye hema yako, Haitakaribia kwenye maisha yako. Naomba nionyeshe mstari mmoja korofi.